Mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Yes, bana, dakika 90 za Yanga na Azam zikiwa zimetamatika na Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Mechi ambayo imekubikwa na matukio mengi sana. Mechi ambayo kiusema kweli kuna namna moja ama nyingine leo Azam hawakutendewa haki. Tuzungumzie mchezo leo hii, namna ambavyo mechi imechezwa kipindi cha kwanza, Azam FC kama vile walikuwa wanapambana kucheza chini sana, kwa maana low block ambayo iliwafanya Young Africans wasogee sana kwenye lango lao, na hicho ndicho ambacho kilifanyika. Na of course hata leo selection ya kikosi, Zidane Sereri leo kaanza, unaona Zidane Sereri leo kaanza tofauti kabisa na mechi iliyopita. Lakini angalia katika safu ya ulinzi Twalib Nur ambaye amecheza na Lamek Elias Lawi, na makosa alikuwepo pia. Goli la kwanza of course utamlaumu goalkeeper Zuberi Foba ambaye alikuwa na uwezo pengine wa kuweza kuzungumza na mabeki wake. Kama hauna uhakika wa kwenda kufanya save unasubiri golini. Of course, kwa sababu namna ambavyo imetokea na kitaalamu wanasema ili goalkeeper uwe goalkeeper uliokamilika, first unapaswa kuhakikisha kila tukio ambalo unalifanya una uhakika nalo kwa 100%. Tofauti na hapo utafungwa. Sasa leo Zuberi Foba kadaka kawaida sana. Unajiuliza Jean Florent Ibenge lengo lao hasa lilikuwa nini? Kwa sababu nje alikuwepo Aishi Salum Manula ambaye hakudaka hata kwenye mechi ya dabi iliyopita. Inawezekana Aishi Manula pengine leo angedaka, mengine makosa yasingetokea. Mfano goli la kwanza ambalo lilifungwa na Ibrahim Bacca, wanaruka mabeki wa timu ya Azam FC, na goalkeeper pia anaenda kujikusanya pale pale, lakini goalkeeper pengine angekuwa na uwezo wa kusema, akuambia mabeki wake sogea, alafu anaupanchi ule mpira. Alienda akawahadaa pale, lakini mwisho wa siku Baka anapanda hewani anagonga kichwa golini, kunakuwa hakuna mtu. Lakini kama Light angekuwa na akili, angetuliza akili au angetuliza wenge, alikuwa na uwezo wa kukaa golini kwake. Mabeki wanaruka wanaokosa, Baka anapiga mpira anaudaka yeye, kwa sababu ulikuwa kwenye level tu ya kuweza kuudaka. Hiyo ni mistake ya goalkeeper ambao unaweza kusema Zuberi Foba leo hakuwa sawa kabisa katika eneo lake. Lakini kuna matukio kadhaa. Mwamuzi hakuwa fair upande wa Azam FC, mwamuzi Ahmed Arajiga. Goli la pili ambalo walifunga Young Africans. Kwanza ni goli la pili, goli la tatu, goli la pili kwa la mkwaju wa penati. Utajiuliza maswali mengi sana. Ilikuwaje kwaje ikawa penati wakati Depo anaingia kwenye box la timu ya Azam FC? Arajiga alikuwa karibu kabisa, lakini nyuma alikuwepo Twalib Nur ambaye aliucheza mpira, hakuwa na ile contact ya kusema kwamba ili deserve kuwa penati, lakini mwamuzi bila hata kuwauliza washika kibendera au wasaidizi wake akafunika tuta. Just imagine unawapa tuta la namna ile Azam FC, nani Young Africans, unawapa tuta la namna ile nani Young Africans ambao tayari wanaongoza kwa bao moja, halafu pia tuta lenye mashaka, mwamuzi kama Ahmed Arajiga mwenye beji ya FIFA, mwamuzi ambaye amepewa heshima kwenye mpira wetu, anaenda kuutia doa mpira kwa sababu amekuwa akifungiwa mara kwa mara. Unakumbuka mechi ya Simba na Azam, aliwanyima Simba penati na matukio kama hayo, na baadaye mwamuzi huyu alipotea kusikojulikana, aidha alifungiwa kimya kimya. Amekuja kutokea kwenye game ya dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga na Azam FC, lakini hapo katikati hajachezesha mechi yoyote, anapewa leo nafasi. Tukio la Depu kwenye box La Azam FC halikudeserve kabisa kuwa mkwaju wa penalti. It was very very soft, na alichofanikiwa beki wa Azam FC ni kucheza ule mpira na akautoa. Depo alijidondosha, alijirusha zaidi, mwamuzi akafunika tuta. Angalia goli la tatu, wakati Dube anapiga ule mpira ukagonga Beselo akarudi ndani, Pacome Zouzoua alikuwa katika eneo gani? Alikuwa katika eneo la kuotea. It was clear offside, lakini mwamuzi amefunika na likawa bado goli. Kwa hiyo magoli mawili yale ya Young Africans kwangu mimi hayakudeserve kwa magoli, lakini kuna matukio mengi sana. Matukio mengine ni pamoja na adhabu ambazo amekuwa akizitoa. Kwa upande wa Azam amekuwa very much strict, yani amekuwa mkali sana, lakini kwa upande wa Young Africans alikuwa kama vile anapepesa tu, anaona kawaida. So kwangu nafikiri waamuzi wetu wanapaswa kubadilika ili mpira wetu ufike mbali. Waamuzi wetu wanapaswa kubadilika. Nilijua hii mechi kabla ya kuchezwa, nilivyoona listi ya waamuzi nikasema Ahmed Arajiga amepoteza ile credibility yake kwa muda mrefu sana. Alikuwa ni mwamuzi anayeaminika, alikuwa ni mwamuzi bora sana, lakini this time around amekuwa tu mwamuzi wa kawaida kwa sababu hana chochote cha maana ambacho anakifanya, na amekuwa na yale makosa ambayo anajirudia rudia. Na kiusema ukweli, tunahitaji kupata waamuzi zaidi ya Ahmed Arajiga. Tunahitaji kupata waamuzi bora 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 sana. Mechi ya leo mwamuzi Ahmed Arajiga amechangia kwa kiwango kikubwa sana kuharibu mechi, na of course Young Africans ameshinda, lakini bado Yanga wanakuwa na poor performance msimu huu, hawana kiwango bora at all. Leo kocha Abdulhamid Moalin ameweka mastriker wake wote wawili, Depo na Dube, ili wakapush mashambulizi, lakini ndio hivyo, makosa machache yamewagharimu Azam, lakini magoli mawili yale kwangu mimi hayakudeserve. Lakini waamuzi ambao walikuwepo, angalia kwenye fourth official alikuwepo nani? Alikuwepo Elisasi, alafu yeye mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga. Just imagine Ahmed Arajiga ambaye aliimbwa, mwamuzi aliyopata nafasi ya kuchezesha mechi za CAF, kuofficiate mechi hadi dhidi ya RS Berkane walikuwa wanacheza na timu nyingine, lakini amekuwa akisimamia pia akiofficiate mechi za CHAN, mechi za CAF Champions League, amekuwa akipata nafasi hata World Cup qualifiers amekuwa akipata nafasi, lakini kwa nini amekuwa na makosa yanayojirudia? Ina maana ni mwamuzi ambaye amekubali sasa hivi kuipaka taaluma yake matope, mwamuzi ambaye amekubali kwa sasa kuvua lile gamba ambalo alikuwa nalo na sasa kuwa Ahmed Arajiga wa kawaida, kitu ambacho sio sawa. Heshima aliyotengeneza ile credibility anaenda kuiua na kuipoteza mwenyewe. Imagine leo kila mtaa ukipita ni Ahmed Arajiga, Ahmed Arajiga, Ahmed Arajiga, Ahmed Arajiga, Ahmed Arajiga. Na of course Yanga kushinda kwao wamefikisha pointi 69, Simba na 67. Na nilisema na narudia tena, Young Africans msimu huu kama atachukua ubingwa atachukua pia kwa mgongo wa waamuzi, pamoja na huyo wa leo, lakini pia Kasim Mpanga ambaye aliwanyima Simba goli halali la Selemani Mwalimu pale katika raundi ya kwanza. Kwa kama ingetokea ile raundi ya kwanza lile goli lingepita, ina maana Simba leo angekuwa na gap la pointi moja, angekuwa anaongoza yeye. Sasa mwisho wa siku ni kwamba Simba pamoja na yote, Yanga atachukua ubingwa, lakini Simba wamekuwa bora sana. Ni timu ambayo imekuwa ikiwa bora sana kila wakati, na imekuwa ni timu ambayo kwa sasa kiusema kweli imejitafuta na inajua inachofanya ni nini, na ndio maana nimesema msimu ujao Simba haitakubali tena uteja, haitakubali tena uteja. Usajili walionao quality players, lakini na namna ambavyo kocha yuko sasa hivi na wanaongeza pia baadhi ya nyota ambao wataenda kuwa chachu kwenye mafanikio yao. Msimu huu unaweza ukaisha pengine Simba asipate ubingwa wa ligi, lakini amewatia pressure hali ya juu sana na amenyongwa kweli kweli, ameonewa. So watu wasifurahie ubingwa huu. Ni ubingwa ambao pengine Yanga akichukua ni ubingwa wa dhulma, mara baada ya mwamuzi Kasim Mpanga kuwanyima Simba goli ambalo pengine leo lingekuwa limewatenganisha na hata pressure pengine isingekuwepo kwa siku hii ya leo. So waamuzi they need to change, wanafanya blunder sana, lakini pia hata kocha Florent Ibenge anapaswa kutuambia kati ya Zuberi Foba na Aishi Manula, who is better? Nani ana experience na exposure kwenye dabi? Pengine Aishi Manula leo angedaka, angepumzisha Foba ambaye amechoka, ile mechi ametumika sana na vitu kama hivyo. Leo tusingezungumza mambo haya, lakini mwisho wa siku tumeona Azam leo alivyocheza tu kawaida, kama vile hawataki gemu, yani wamecheza normal. Mwisho wa siku yametokea kutokea, Yanga wameshinda, wako pale kileleni, lakini wasije wakafurahia huu ushindi kwa sababu ni ushindi ambao hauna effort za wachezaji wala benchi la ufundi. Ni ushindi ambao umekuwa wa kawaida kawaida sana.
Kwa mara nyingine.
Tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.